Wangu nikimjua nilimjua na painkillers. Akiweka dawa, anachukua mkate, anarusha na anatafuna. Tukienda kulala, anachukua pilipili, anazirusha kwa nini, kwa jiko, ati ni kututengeneza. Mamangu sasa akimaliza 1 month ndio alianza shida ya kifua, wakampeleka Kiambu, akapass. Babangu ametumia shosho yangu message, akamwambia sasa now one is gone, wait for another death.
Mambo uko sawa?
Poa. Ko sawa.
Jitambulishe alafu tuambie maisha yako yalikuwa ni maisha ya aina gani?
Naitwa Margaret Wanjiku kutoka Njathaini. Nimezaliwa huko tukiwa wanne, kijana mmoja, wasichana watatu. Mimi ndio last born na niko na watoto watatu.
Agnes, umetuambia kando ya kamera kwamba umepitia hali ngumu sana na hii hali yote ilisababishwa na baba mzazi. So moja kwa moja ningependa utuambie ni nini kilifanyika na mambo gani yalifuata.
Kuanzia kwangu penye nilijua mamangu na babangu hawakuwa wanaishi pamoja na sikujua ni nini mbaya, but mara mingi babangu ndiye alikuwa anaishi kwetu, but walikuwa wameseparate. Yeye ako kwake.
Unaposema kwenyu ni kwenyu ujombani ama mamako alikuwa
Haya, mimi mamangu alikuwa amelent, tulikuwa tunaishi mimi na mamangu. Hao wengine walikuwa wameoreka, sister yangu wawili, brother yangu alikuwa amelent. Sasa ni mimi na mamangu, but babangu tuseme sometimes, mara mingi ni venye alikuwa anaishi kwe, alikuwa anakuja home. So ilifika time yani
Wewe ukilelewa hizo miaka zote uzaliwe ulelewe, umezaliwa ukijua babako na mamako waliachana ama walitengana kama mmekaa na wao?
mi pangu nikijua juu alikuwa anafanya kazi Kise na sikuwa wanajua kama walikuwa wameseparate juu akiwa job alikuwa anakuja, akitoka job alikuwa anakuja home. Mi nilikuja kujua baadaye, mamangu kuniambia twende tukaangalia babako juu hiyo time ndio alikuwa msick. Akiwa Kise, akitoka job alikuwa anakuja home. Ndio nilianzia kuona maishu zao venye wanapelekana. Babangu alikuwa hakuwa anakunywa pombe, hakuwa anavuta bangi, alikuwa mtu as in, ni mtu tu mpole, lakini hasira zake alikuwa anazitoa sana. Nilikuwa naenda shule, mamangu alikuwa mtu wa hustling, anaenda kutafuta vibarua za kufua nguo, sometimes anapata, anakosa, tunakuja tunakaa hivi. Babangu nikiwa mdogo hakuwa anatupea pesa ama hakuwa anatusaidia. Pangu nikimjua nilimjua na painkillers. Alikuwa anapenda sana painkillers, alikuwa anapenda sana mkate, bread. Na ilifika time nimeenda shule, nimefukuzwa, nikamkuta.
Painkiller alikuwa anazitumia kama ako mgonjwa ama alikuwa amezibadilisha ni chakula?
Hakuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa juu sikuwa namuuliza juu mi nikiwa mdogo nilianzia na yeye, yani as in alikuwa anakuja home, painkillers, shika hizi 150, shika 300 niendee painkillers. Ilikuwa tu hivyo. Ilifika time nimeenda shule, nimefukuzwa, nimepata babangu akiwa huko home. Mamangu alikuwa ameenda Zimmerman kutafuta kazi ya job ya kufua. Hakuwa, mimi nimefukuzwa kitu saa 4 nikampata home. Kufika akaniambia sasa wewe wacha nikufundishe kazi ama namna ya kutengeneza bombs, tukue tukiuza, unaweza saidikia hapo na mimi nisaidikia hapo. Nikamwambia kazi gani hiyo? Akaniambia sasa nitakuja na vitu nikufundishe namna ya kutengeneza bomb. Nitakuwa nikitafuta mahali suburbs ama watu wenye wanajuana nao tunauza hizi bombs. Nikamwambia hapana, mi siwezi itikia. But sana sana alikuwa job Kise. Ilifika time akaniambia sasa juu umekataa unijoin ama nikufundishe namna ya kutengeneza job, we basi ujue wewe na mamako nyinyi ni adui na sitawahi kusaidia ama ukiwa na shida usiwahi niambia, ambia mamako. Nikamwambia ni sawa.
Na unaposema kwamba alikuwa amekwambia muanze kuunda bomu, Hiyo bomu ni kazi alikuwa anafanya akiwa huko Kisii ama hakueleza? Mamako mzazi alikuwa anajua kazi gani anafanya huko Kisii?
Mamangu alikuwa anasema alikuwa ameandikwa nini hii kazi ya inaitangwa watchman. Mi mambo ya bomb sikuwa najua. Ni yeye alikuja akaniambia nifundishe inside ya kusoma. Akaniambia masomo itanisaidia. Nilimwambia hapana, sikuambia mamangu, sikuambia kila mtu. Mimi nilinyamazia, nikakaa 2 years, class 5, class 6. Sikuwa naenda shule. Babangu alikuwa ananiletea simu, alianza nikiwa class 4 kuniletea simu. Ndio aanze hiyo story ya kutengeneza bo, ndio alikuja na simu. Kuna katacha aliniletea. Nikamwambia asanti, akaniambia labati alinipatia akaniambia hii simu ama hizi vitu zenye nitakuwa nikikuletea usiwahi patia mamako, hii ni yako. Ukiwa nyumbani unacheza nayo. Nikamwambia ni sawa. Hapo ndio shida ya kichwa ilinianzia hadi leo. Ilikuwa inauma, ilikuwa yani nikitumia hiyo simu kuna venye kichwa ilikuwa inauma. Ilifika time babangu nikakuwa msick sana juu ya kichwa, na alikuwa tu hapo. Mamangu akamwambia sasa, ilikuwa kitu saa 3, nataka unipee pesa nipelekee huyu mtoto hosi. Tukaenda hadi Kamiti, katengenezwa akakuja Kamiti, hapa Kamiti, Kamiti Hospital, prison huko.
Kamiti Hospital.
Nikaenda nikatibiwa, nikapewa dawa, tukakuja. Alikaa 1 month hajawahi kuja. Hiyo time ameenda, hizo painkillers zenye alikuwa anakunywa zimemu infect. Mamangu alipigwa simu akaambiwa na hiyo ni plot yenye alikuwa anaishi, hiyo landlord akampigia simu akamwambia, sasa huyu bwanako amezidiwa, atoki nje, afanyi kitu. Mi hapo ndio nilijulia babangu ana kuanga amelent. Juu tulienda na mamangu tukampata kwa kiti akiwa amezidiwa. Mamangu akampeleka Kiambu Hospital 1 month, alikaa huko 1 month. Kutoka huko alikuja akaishi na sisi sasa, na hiyo ndio alianza biashara ya kuuza tusimu hizi zinaitangwa protectors, saa, vitu kaa hizo. Alikuwa anauzia hapa Roysambu. Ndio alikuja akaniambia sasa tufanye hivi, mi kuna vitu natumia, kuna vitu nitakuletea huku unaenda unauzia watu, usiuze bei kali, uza 50 bob ama so. Hiyo kitu ukipatia mtu memory yake inapotea. Kama alikuwa na vitu, alikuwa na pesa, anakupatia. Ukipatiwa hizo vitu unaniletea, mi ndio nitajua kitu yenye nitakupea. Nikamwambia hiyo hapana, na sasa hiyo mambo nitaambia mama yangu juu the first time siku ya bomb sikumwambia. Na hii amekuja kuniambia tena tuanze biashara. Nikamwambia sasa mimi nitaambia mamangu na siwezi. Alikuja akaniambia sasa wewe nimekwambia tufanye biashara mara mbili umekataa. Ulikuja ukaambia mamako. Sasa ujue niko na mambo tatu, but one day najua itafaulu. Sikuongea.
Na hakueleza mambo tatu ni mambo ya aina.
Mamangu alikuwa mambo tatu gani? Mamangu aliamua kule, alinunua shamba huko, ilikuwa inatoka 30K Kinangop, akaamua akanunua akajenga, tukaenda huko. Tukimaliza 1 month babangu alikuja akatupata huko home, mamangu akamkaribisha. Ndio nilianza kukaa hapo, nikaona ile mambo yenye babangu alikuwa ananiambia na hizi painkillers. Juu hiyo ilikuja ikazidi, ananipatia 1000, shika uende painkillers, 500, shika uende painkillers.
Na unanunua zote hizo painkiller, unanunua
Nanunua zote juu pesa zake ameniambia nimuende painkillers. Kama ni 1000 anaendea za 1000, anakaa hapo. Hizo anakunywa na 2 days. Na sina maji, kutafuna tu na mkate. Akiweka dawa, anachukua mkate, anarusha na anatafuna. Nilikuwa nauliza mamangu hizi dawa nakunywa ni za nini, ananiambia hata mimi sijui. Mimi sijui kama mamangu alikuwa anadanganya ama alikuwa anajua. Unaona? Mimi sijui, mimi sijui. Ilifika time babangu alikuja, hizo painkillers zimezidi, but kuna bag alikuwa anakuja nayo. Siku moja alikuja na mamangu, nikamwambia hapana, hii bag wacha tuangalie tuone venye inakaa.
Ndio nilienda nikatoa kila kitu yenye ilikuwa hapo, vitu twa uganga naziekelea kwa meza, kila kitu naziekelea kwa meza. Tukaangalia kila kitu kwa bagi yake, tukaona ni hizi vitu takataka, yaani tu vitu twa uganga. Nikazirudisha. Babangu akakuja, kakaa chini akasema, sasa kuna mtu alikuwa kwa vitu zangu na sitaongea sana. Ikifika masaa ya saa 1 hapo ndio alianzia maneno. Mamangu akimwangalia, yaani vituko zenye babangu anafanya, mamangu alikuwa anakaa chini kuangalia side na babangu alikuwa amekaa kwa kiti ilikuwa hapo, anasema amemlishia uchawi. Vituko venye anafanya za uganga uganga, yani as in, tu vitu alikuwa anatoa toa hapo, ati ni anatupiga piga hivi, ati ni twa kupigana na uchawi yenye mamangu anamlishia na mimi. Tukienda kulala anachukua pilipili anazirusha kwa nini, kwa jiko, ati ni kututengeneza. Unaona, tunamuuliza kututengeneza aje? Unaona, anatuambia hapana, msiongee, hii itakangi mtu anaongea, anatakanga mtu anamenyamaza, msifungue mlango. Mamangu alikasirika, akamtoa nje na akatoa jiko nje kitu saa 9 akaenda. Kumaliza siku 3 akarudi. Alikuja bedroom, alikuwa na mafuta ya taa, tulikuwa tumeweka stima, tulikuwa tunatumia taa. Alikuja na akaingia ndani, akamwaga mwaga mafuta kwa kitanda yetu. Penye alienda kupitishia taa, mamangu alikuwa amelala hapo, venye unaweza chomwa na hiyo mwangaza, venye unaweza nini, ona kitu mwangaza. Mamangu kuamka alipata babangu hapo, babangu naye akastuka, taa ikaanguka chini. Akamuuliza nini mbaya, akasema ati hapana, nilikuwa nasikia ni kama watu wanaongea hapo nje, nilikuwa nimekuja kusikiliza. Mamangu kuangalia mafuta ya taa iko huko inanuka, ameshika kiberiti. Sasa hiyo kunini kurudishiana, na mimi nikaamka. Mamangu alikuwa ameniambia, walikuwa wanagombania, kuna shamba babangu alikuwa amenunua Ruai, na mamangu ndiye alikuwa ametoa hizo pesa. Sasa hizi makaratasi ndio walikuwa na ndio babangu alikuwa anataka, na mamangu hakuwa anataka kumpea.
Wanazozania.
Sasa hiyo ndio ilikuwa vita. Unaona? Juu hataki mamangu aachwe na hiyo shamba, ndio alikuwa anataka kutumali. Ilifika time babangu, sasa babangu alikuja asubuhi, tukashindana yeye juu mamangu alikuwa anaenda vibarua za kulima huko. Usiku tukaenda kulala. Sasa asubuhi nikapata babangu akiwa kwa kiti venye amelala, si kitu ya kawaida. Si kuongea, mi nikatoka nje nikarudi.
Alikuwa anakaaje?
Kuna karatasi, unaona karatasi hizi za nylon yenye inaweza funikia kitu, karatasi mrefu ya white. Alikuwa amejifunikia ni kwa kiti, alikuwa amelala vizuri, amejifunikia, ameikava vizuri mahali haizi, ni kama unaona hata hakuwa na blanketi hizo, alikuwa amejifunikia kutoka miguu hadi kichwa, amelala hivi, ako na mavuri umbrella, ameakisha mavuri, ameiekelea, unaona ameishikia hivi juu, unaona amelala hivi, ameishikilia hapa, ako na utu tu vitu twa uto tuchupa twa uganga, na ameakisha, ameifungua, yani ameifungua. Mi nikatoka nje nikarudi, nikapata ameshaamka, nikamuuliza, he, kwani ulikuwa na blanketi mzuri aje? Akaniambia sasa hii nilipewa na makanga, gari yenye niliingia kukuja huku, nilipewa na makanga, akasema ni poa na mimi. Na nikamuuliza sasa ulikuwa ati alipewa karatasi, mavuli ilikuwa yake.
Kupewa nini? Alipewa nini na makanga?
Na nikamuuliza sasa na mavuli na ni kwa nyumba, ulikuwa umeakisha, ulikuwa umeifungua ya nini? Ati hapana, wewe ikifika miezi 2 ikiisha utakuja kujua venye ilikuwa inamaanisha.
Na hizi vitu zote zikifanyika mamako alikuwa anajua ni nini kinaendelea?
Aliniambia. Mamangu alikuwa anajua. Na nikaambia sasa mamangu, hii mambo yako na baba, mi siwezi ishi huku, acha niende kwa shosh. Nikakuja kwa shosho yangu huku Jadhaini, tukakaa na yeye. Hiyo process, hiyo kukuja kwangu tukapatana na kazini yangu, alikuwa ni mtu wa bangi. Sasa alikuwa ananiambia baada ya kukaa huku twende unipeleke nikauze mayai. Kwenye alikuwa anaenda kuuzia ni club.
Na hapo ndio ilikuwa the first time yangu kukunywa pombe. Hao wenye wanakunywa ndio wananunua mayai, wanatununulia pombe. Juu mimi singeweza
So huko ulikaa kwa muda gani sasa ndo ukarudi kwa mama yako, ndo babako akafanya hizo vituko zote?
Nilikaa 4 years, nikaamua sasa nirudi.
Ndo ukarudi sasa ndo babako akafanya hizo vituko?
Nilitoka 4 years nikaenda Thika, nimeitiwa job ya nyumba. Huko sikukaa, nikakaa 1 month, nikarudi Kinangop. Nikapata tu mamangu na babangu bado wanapeleka pelekana. Hiyo situation ndio nilienda kwa kazi yangu, kwa sister ya mamangu, kuishi huko nikapata mimba. Mamangu alikuja akapigwa na stroke, bado niko na mimba, namshughulikia na hadi akapona. Ikafika time nimepewa mtoto, but saa zenye nilipata mimba, babangu alikuja akaniambia, sasa hata kama ulikataa tufanye biashara na wewe, najua sasa utanizaa. Nikamwambia mimi mwenye atakuja mbele ni sawa, kama ni wewe ni sawa, kama ni mama ni sawa. Alikuwa anakuja sana juu nimepata ball. Alikuwa ananitreat vizuri, ananibuyia kila kitu. Ilifika miezi 9 nikaenda kufanikiwa, nikapewa mtoto, nilipewa msichana. Ile siku yenye alikuja akapata nimepewa mamangu, makasiriko yaani hasira zake sana akazirudia. Unaona? Juu alisema imekuwa nilimkataa kabisa. Unaona? Juu nimezaa kadem. Alienda akakaa kaa miezi 6 hivyo. Sasa ndio alikuja sasa na hiyo mambo ya kukujia makaratasi zake, akakuja na hiyo sasa venye nilikuwa nasema kulala eze venye alikuwa amelala.
Hapo ulikuwa tayari ushazaa, una mtoto sasa.
Niko na mtoto. Hapo sasa ndio tuliendelea mamangu sasa akimaliza 1 month, alimaliza tu vizuri. Hivi mwezi ingine ndio alianza shida ya kifua, tukaenda hivyo, kifua ikazidi, wakampeleka Kiambu. Kumpeleka Kiambu alikaa 4 days, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday akapass. Ilifika sasa mamangu amepass, tumeenda Kiambu, nimemuona ndio ule amepass. Nikiwa tu hapo kama sijamuona juu sisa zangu alienda hapo. Mi nikiwa tu hapo niliona message. Babangu ametumia shosho yangu message akamwambia sasa now one is gone, wait for another death. Unaona? Na mi ndio nilikuwa na simu yake. Akasema kama hatutaki kifo ingine tumrudishie 30K. Mimi na sister yangu, mimi na hao masista zangu watatu, juu ni damu yake. Turudishe 30K, tumrudishie. Na
Na hiyo 30K alikuwa anataka ya nini?
ile 30K ilikuja na mambo ya shamba. Mamangu amenunua shamba, ikaandikwa mamangu. Na alikuwa anataka waandikwe wakiwa wawili. Na mamangu alikataa, akaandikwa yeye mwenyewe. Sasa juu alikuwa anaona hiyo shamba haiwezi kaa, tumrudishie 30K ati alisimamia kujenga nyumba. Sasa mimi na sister zangu watatu, wawili, turudishe 30K. Na ile mamangu, ile siku yenye mamangu alipass ndio miezi 2 ilikuwa inaisha.
Tangu akwambie ndo zilikuwa zimeisha miezi 2 sasa.
Ikifika 2 months, hiyo sasa hiyo siku yenye alipass ndio mwezi wa pili ilikuwa unaisha.
Wa pili.
Unaona? Tukapumzisha mamangu, na kutoka hiyo siku mimi babangu sijai muona na macho hadi wa leo. Na ilifika maisha ilikuwa ngumu juu niko na mtoto, shosho yangu ni hapa ni wa sukari, hana usaidizi. Mimi nimekuja nimejiongezea tu hapo. Kuwaso nilikuwa naenda doa kwa doa kutafuta kazi, sometimes unapata unakosa. Sister yangu akakuja na yeye akatoka kwake, akakuja huko kwa shosho. Sasa nikaona badala ya tuishi hapa sisi wote na wamekuja kaa watatu, nikamwambia sasa huko kwetu hakuna mtu anaishi, tuende tuishi huko. Wewe ukienda ukitupata vile nini, ukienda kazi ya shamba ukilipwa, na mimi nikienda huku nalipwa, tunawasaidiana jioni. Ndio alienda tukarudi Kinangop, akakuja akapewa, alienda kama amepata kazi ya Safaricom, kuuza hizi laini za Safaricom. Akaniambia sasa wewe utakuwa ukikaa na mtoto wangu, alikuwa na mtoto wa miezi 3 na mtoto wangu alikuwa 1 year.
Wewe ukae na mtoto wangu, unaniangalia watoto, mimi naenda kuhustle, kenye tunapata tunakuja tunakula. Hiyo hali ya kufanya kazi, alikuwa na marafiki, venye aliwakaribisha huko kwetu home, hapo ndio nilipata bwana mwenye saa nilipata bwana hapo. Maisha ikaendelea hivyo. Huyo bwanangu alikuwa anakuja, yaani tumezoeana. Nilikaa 1 year kama sijaoleka. Ikienda na nusu, mamake akaniambia sasa, juu uko na ball, nilipata ball nikiwa tu kwetu. Juu uko na ball umebakisha miezi 3, ujue mtoto wa mtoto wangu hatalelewa nje. Kwa hivyo ufanye vizuri ukuje kwangu. Na yeye bwanangu akaitikia, mi nikaenda kwake.
Mkaoana.
Nilienda kukiwa Friday, nikakaa Saturday, hiyo wiki yote nikiwa tu poa. Saturday ya next week ndio hapo ndio mashida ilianzia. Bwanangu anakuja saa 6 za usiku, mimi sikuwa najua ni shida ni nini. Hiyo siku alikuja na hasira mingi ati nimekuja kumgombani, nimekuja kuwakosanisha na mama yake. Nikamuuliza kiaje, unaona? Akaniambia hapana, but nimeambiwa wewe umekuja kunikosanisha. Nikamwambia baada ya juu mimi nimekaa huku kwako one week na sitaki kusikia ati sitaki ati ukuje uniambie ati nimewakosanisha na mamako, acha mimi niende kwetu. Alikataa, akaita mamake, mamake kukuja nikamwambia venye ameniambia, sikuwa najua. Kumbe bwanangu alikuwa na mama mwingine wapo neighbor, bibi ya bishop, ni mtu amezeeka ako 50 years.
Ulikuwa na mahusiano na yeye?
50 years, bwanangu ako 30 years, mimi niko 20, 23. Unaona? Wakahusiano, wamezaa na yeye. Sasa ilikuwa ni vita, juu nimeenda, hiyo bibi hataki kuniona nikiwa huko, niko na mimba yake. Sasa kuna venye alikuwa anamuita, unaona kuna vitu sijui kama ni huyo mama alikuwa anatumia juu kuna vitu wakikosana na yeye, mimi niko na mimba na gonjeka. Wakirudiana mimi napona. Nilifika nikakuja nikapewa mtoto. Tukaendelea tu hivyo na mashida, akitoka asubuhi atakuja kesho saa 10, ako kwa huyo tu neighbor. Ilifika time mtoto wangu akimaliza mwaka nimepata mimba ingine ya katoto kadogo. Ilikuwa yani nilikuwa napitia mashida, naona wamekosana kaa 2 weeks. Hao watoto wangu wawili wanagonjeka na huyu kangine nimeoleka nako, hao wawili wanagonjeka. Wakirudiana anapona. Ikafika time sasa bwanangu ameanza kunyonga usiku, wakarudiana, nimekuja nikapewa mtoto. But ile kupewa mtoto nikiwa na mimba, siku feel any pain, ati nasikia uchungu ya mtoto. Nikaenda hosi. Kwenda hosi mi kupimiwa, nikaambiwa nimefunguka njia niende Naivasha. Kwenda Naivasha, hapo ndio nilienda nikapewa mtoto vizuri. Sikuwa nasikia uchungu, hata mtoto sikujua ametoka aje. Sasa madaktari walishughulikia, sasa hapo ndio uchungu ilianzia. Ikakuja kaa 3 months, ndio 3 months nikiwa na two, ndio nikiwa imebakisha 1 week ndio 2 months iishe, 3 months iishe. Hapo ndio bwanangu alirudiana na huyo mwanamke. Kurudiana, mi uchungu yangu iliisha, but ilitoka hapa ikazunguka hivi ikaishia hapa. Na kutoka hiyo siku ndio nakuanga na shida ya period na hadi wa leo.
Na bado uko na bwanako ama mliachana? Hali
Tuliachana juu niliona hii shida kama ni
Mmekaa miaka ngapi kabla mwachane?
saa hii niko na 1 year.
Labda ni jambo gani unaweza ambia babako mzazi mahali alipo?
Mi bwana babangu saa hii sijui ama naweza mwambia kitu juu alininyima nafasi. Nilikuwa na hiyo uwezo ya kusoma nijisaidie, na hiyo mambo yenye alifanya mamangu ya kumuua mamangu, sijui kama naweza msamehe. Hata kama naweza msamehe, siwezi muita baba.
Na labda kwa bwanako kuna jambo lolote unaweza mweleza?
Mimi naweza mwambia hiyo mambo yenye alifanya, hata akipata mtu mwingine Ama asiwahi hurt mtu mwingine ama kumfanya kitu kaa hiyo, juu aliniletea shida na shida ya period. Sometimes nakosa pads, nikienda hosi natumwa nini, natumwa scan, sina pesa kutoka nitoke kwake, niko na watoto ni kama matwin sasa, sina kazi, inakuanga ni hard. Mimi nashinda kwa takataka nikitafuta hizi makaratasi za maziwa, naenda nauza 70 bob, iwezi tosha kununua unga. Yaani inakuwa sometimes mara mingi sasa tunalala njaa.
So labda kunaweza kuwa na wahisani, Agnes, unaweza waambia kivipi na labda wanaweza kupata kivipi?
Kama wanaweza nisaidia, wanisaidie at least niende scan na at least nione period yangu imeisha, juu inakuanga ni hard. Kama nimepata kazi siwezi kaa kama nimesimama kufua nafua kaa nimekaa chini. Kama wanaweza nisaidia niende hosi na nipate mahali pa kuishi. Watoto wangu mkubwa aendangi shule, mi nilikosa pesa za kumsomesha. Naweza furahia sana.
Unaweza patikana kivipi?
Namba ya simu ni 0701 94 62 11.
So shukran sana. Most probably lazima utakuwa na mtu mahali popote ambapo ataguzwa na uweze kupata usaidizi. And to my viewers, I have nothing to add on other than to request you, whenever you feel touched, she has mentioned her number, you can contact her and support her where you can. Till next time, I'm your host, Msumba.